Welcome once again to Counselor Patrick Marindany. Kindly subscribe, like, share and press that button. Today we want to speak to the widows and the widowers in this group and in this forum, because this is the plight that has never been talked by anybody. It is a subject that no one talks about. It is a subject that there are widows out there who wish that somebody somewhere could speak to them, could speak to their hearts, and could talk to them. And today, I want to tell us that every widow and widower undergoes three stages in life. The first stage is called grief, the second is growth, and the last stage is grace. So the grief stage is when somebody has been left by the death of a spouse and they are there alone, they are just grieving, they don't know what to do with their lives. And this is the most difficult stage in every life of a widow and a widower. And after this stage, if they manage to go through that stage, they will undergo the second stage that is called growth. Growth is after somebody has grieved and they have come out of themselves, and now they are able, they are managed to work out their things, their problems and the issues that they were going through, and now they are ready to move on in life. And after that stage, they go to the stage that we call grace. And this is the stage that somebody has fully matured, they are fully recovered, and now they are moving on in life. Well, najua wengi wanauliza, sisi kama widows na widowers, tutapenda tena, tutapendwa tena? Nataka kusema asubuhi, jioni ya leo ya kwamba it is very hard for a widow and a widower to cope up again in the next life. Kwa sababu gani? Yule mtu ambaye utampata atakuwa totally different from the person ambaye mlikuwa pamoja. Yule mlikuwa naye alikuwa na kuunderstand, alikuwa anakujua, alikuwa anajua the problems that you undergo, alikuwa anajua all your weaknesses. Now wakati unaingia na kwa another relationship, the other party ambaye atakuja anaweza kosa kuunderstand ya kwamba you have your weaknesses, na utakuwa unajaribu kubalance ya uweze kumplease huyu, na bado at the back of your mind kuna yule ambaye mlikuwa naye, you are still married spiritually somewhere somehow. Na kuna watu ambao wana take long kuweza kurecover from that grief. Wengine wanachukua miaka, mwingine anachukua a year, wengine wanaweza chukua hata 6 months, wengine wanaweza chukua hata muda kidogo, lakini the truth of the matter is life will never be the same again. The moment umeingia kwa another marriage, unakuta yule mtu pengine umeolewa kwa another widow ama another widower ambaye pia yeye aliwachwa. Huyu mtu utakapofika pale utamkuta ya kwamba alikuwa ameendelea na life, ako na watoto, ako na mali zake na kila kitu atakuwa anaona kama zake. So atakuwa anakuona kama umekuja kutake advantage over the situation. And again, call about love, love kila wakati mtakuwa tu na ile friction, kwa sababu utakuwa unataka kuplease this person and the other one, na pia kwa moyo wako utakuwa una feel guilty kwa sababu unakuwa unaona kwamba umebetray somebody. Kuna yule mtu mlikuwa naye na unaona kana kwamba unambetray. Watu area sijui utakuwa unajiuliza wanasema nini ukitokezea, watakuwa wanakuona aje, wanasema ai, huyu ni yule ambaye alikuwa kwa that relationship na sasa ameingia kwa hii. Na sana sana the problem is when the death of a spouse, it was so sudden ya kwamba huyu mtu haukupata nafasi ya kuheal. So unakuta kwamba wakati uko pale, zile memories ambazo mlikuwa nazo zitakuwa zinajirudia over and over again. And where there are children, unakuta ya kwamba inakuwa more difficult sasa ku cope up in this other relationship, kwa sababu kuwafunza kuita this other man daddy ama kuita this other woman mami ina take time. Wanashindwa sasa dunia imeenda aje tena. So actually it is always some it, yeah, you can still love, you can still fall in love again, lakini itachukua a lot of effort for you to live in that marriage ukiwa na joy and happiness. And when we talk about the other party, kama huyu mtu ambaye ako kwa hii relationship, kama kweli anaweza ka cope up na the previous relationship, utakuta ya kwamba kuna things ambazo zinaweza kosa kufanyika kwa haraka, kuna vitu zinaweza kosa kukuja kwa haraka. So friends, wale ambaye mmefika 60 years.
Hawa nyinyi mnastahili tu mkae tu kama inawezekana, just stay and let the church take care of your things. Najua kutakuwa na ile aji ya mwili, kutakuwa na ile nia ambayo unataka kweli kupendwa, lakini nataka kuambia kwamba afadhali kukaa kuliko kuingia pale uende ujiingize kwa shida nyingine, kwa sababu kule this person hata understand, atakuwa anataka ku play due diligent in that family. Wale wako younger, even the Bible inasema kwamba mnaweza olewa tena, lakini nataka kuambia kwamba you won't find the partner kama yule wako ambaye mlikuwa na yeye. Pengine ulikuwa na husband ambaye alikuwa anaweza akaingia kwa jiko kupika, pengine alikuwa anafua nguo, pengine ungechelewa ungekuta amefanya some house chores, pengine yeye hakuwa anajali. Lakini the other party ambaye utamleta, pengine yeye ni yule ambaye anajua kwamba wewe lazima ufue nguo, lazima upike, lazima uamke ile masaa inatakikana kuamka. Yeye hataki kuunderstand, hataki kujua as long as you are the wife in that home. So mtakuwa mkibehave, mna behave from a different perspectives. Na ukienda uolewe ama uoe mtu ambaye hajawahi oa tena, atakuwa anaona kwamba ni kama anatake advantage. And I have seen many of the problems of the widows and widowers wakati their spouses walipass on, walisumbuliwa, walikuwa intimidated na family members, wengine waliwanyang'anya vitu zenu, waliwanyang'anya pesa, waliwafukuza kwa property zenu, na hata wakikuona wanaona kwamba you are a liability in that family, in that home. That's why unaona wengine wananyang'anywa watoto na wananyang'anywa mali zote na wanafukuzwa, na kuna wale ambaye tu wanaendelea tu kumaintain, lakini wakiwa tu pale the other family ni kama hawakuoni kama wewe ni familia yao, hawaoni kama you are part of them. And therefore ukijipata in this situation, ujue kwamba you are the father and the mother to your children, and therefore unastahili kukaa kwa design ambaye hawa watoto wako hawatafeel ya kwamba kulikuwa na gap. So unapata ya kwamba kuna hiyo nguvu bado ya kung'ang'ana, ya kuweza kuprovia watoto wako ya kwamba you are there for them, you are their father and their mother, you are there to fight for them, you are there to provide for them, you are there because anything ambaye wanapitia kwa life, they have no other person to run to. So as a widow and as a widower, mjue ya kwamba mko na kazi, mko na kibarua, lakini as you move on, be careful ya kwamba una move with a lot of calculated moves in life. Usipofanya hivyo, utajikuta umeingia kwa relationship, utoke pale udikue divorced, uingie tena kwa nyingine tena, utoke tena, kwa sababu utakuta ya kwamba things are not the way you thought they could be. Inaweza kuwa unakimbia pale ukifikiria kwamba this party ama this partner atakupatia that joy, ataweza kucover that gap, lakini ukiingia pale unakuta kwamba ndio inakuwa the source of grief and resentment. Every day you are crying and gnashing your teeth. Ukiwa umelala, ukiwa peke yako, wakati huo una regret kwa nini uliingia into this relationship. I'm speaking all this because during my counseling session I have met with several people ambaye wamekuwa katika hii hali, na wengi wanalia, wana regret kwa sababu alienda akaingia kwa marriage akakuta kwamba somebody is taking advantage over them. Mwingine akaenda akaingia, unakuta kwamba nobody is respecting you, hakuna hiyo heshima, hauheshimiki, mtu hakutambui ama utambuliki, na kila effort ambayo unafanya haionekani ama haihesabiwi kama ni effort yoyote. That's why unakuta wengine wanasema kumbe afadhali ningekaa tu na ningeendelea tu na life kuliko kujiingiza kwa this situation. Kuna wengine umeingia pale ukiwa na bank account yako ilikuwa nono, and somebody else anaingia kwa maisha yako kwa sababu anajua you have a bank account na wanataka tu they squander that and then they leave you, wanaenda wanapotea na wanakuachilia. So today I just wanted to share that to us, tuweze kujua ya kwamba widows, widowers wanapitia lot, na make the right choice when you are dealing ama you are in that situation. And to you ambaye mko na widows and widowers in your families, hao watu wapendeni, live with them well, mjue ya kwamba they are still that family, part of that family. Kama their spouses hawako person, bado tu ungewapatia ile respect. Why can't you continue giving them this same respect, the same position that they had when their loved one was still alive, who happened to be either your son, your daughter, your brother, your sister? This widow also belongs to you. They have children with your brothers or your sister or your sons and daughters. Why can't you take these sons and daughters as your part, as your own? Adapt them na muweze kuwabeba kwa njia nzuri. Widows, najua mmepitia lot, najua mmepitia magumu, lakini there is also hope. I know of groups of lawyers and advocates ambaye hata wanaweza pigania haki zenu Wengi wamedhulumiwa, but you can still fight even for your right. Kwa sababu gani? You are legally married in that family and everything that is there belongs to you, and therefore you have a right to it and you can follow it katika sheria. Najua wengi wameumia, wengi wamelala kando tu, wanasema sasa mimi sina pesa ya kulipa advocate ama lawyer, sina jinsi naweza pigania haki zangu, lakini nataka kuambia kwamba bado outside there ukienda ukutane tu na lawyers, unaweza ukawaelezea your plight na waambie shida yako ambazo uko nayo. Kuna wale ambao wanaweza simama na wewe mpaka uweze kupata haki zako. So tonight kindly just follow through and be making the right choice. Without much ado, I want to remind us again that you subscribe to this channel, share, like, and press that button so that you may be getting more of this in the near future. Thank you.